Mheshimiwa Kunambi, jiandae Mheshimiwa Chaurembo, jiandae Mheshimiwa Senga, jiandae Mheshimiwa Silvia Sigula.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mimi niungane na waheshimiwa wabunge wenzangu kwa kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa uwekezaji mkubwa unaofanywa na serikali anayoiongoza yeye kwenye sekta ya miundombinu. Mheshimiwa Spika, leo hii nitazungumzia jambo kubwa kwenye eneo la barabara. Mheshimiwa Spika, sote ni mashahidi na nadhani nitaungwa mkono katika hili. Yapo mambo yanaweza kusubiri, lakini sio barabara. Mheshimiwa Spika, usafiri wa anga ni muhimu, lakini barabara haihitaji usafiri wa anga, ila usafiri wa anga unahitaji barabara. Usafiri wa reli ni muhimu, lakini reli haihitaji barabara. No, reli inahitaji barabara, lakini barabara haihitaji reli. Ili abiria au msafiri afike kwenye reli, anatakiwa kutumia barabara afike kwenye reli. Lakini reli inahitaji barabara, barabara haihitaji reli. Usafiri vile vile wa maji unahitaji barabara, lakini barabara hauhitaji usafiri wa maji. Nataka kusema nini hapa? Kama kuna mambo hayahitaji kusubiri ni usafiri wa barabara nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, leo nitazungumzia barabara moja ya kitaifa. Barabara inaunganisha mikoa ya Pwani na Nyanda za Juu Kusini. Barabara hii ni Trunk Road, barabara ya kitaifa inayotoka Dar es Salaam, inapokea mkoa wa Pwani, inakwenda Tanga, inarudi tena mkoa wa Pwani, inakuja Morogoro, inakwenda katika eneo la Mikumi Morogoro, inakwenda Ifakara, inapita Mlimba, inakwenda Masagati pale, inakwenda Kibena, kwa maana inakwenda hapa Taweta Masagati, inakwenda Lupembe mpakani na Mlimba, mwisho inaenda Kibena Junction pale Njombe, na ikitoka pale inakwenda Ruvuma, ikitoka pale inaenda Mbeya, Mbeya itakwenda Rukwa, hatimaye Katavi. Mheshimiwa Spika, sizungumzii barabara ya mkoa na mkoa, sizungumzii barabara ya wilaya na wilaya, nazungumzia barabara inayounganisha mikoa ya Nyanda za Juu Kusini. Vipande vyote nilivyovitaja, Mheshimiwa Spika, tunamshukuru Mheshimiwa Rais, lakini pia na serikali kwa ujumla. Mpaka Ifakara sasa ni lami, lakini ukitoka Ifakara kuitafuta Mlimba uende uitafute Madeke mpakani mwa Njombe na mkoa wa Morogoro ni vumbi, ni vumbi. Tena sio vumbi, kuna wakati inakata mawasiliano, hakuna mawasiliano. Sizungumzii barabara ya wilaya na wilaya, nazungumzia barabara ya kitaifa ambayo kimsingi kama TANROADS ndio jukumu lao la msingi la kwanza. Mengine haya yote ya ziada walipaswa kuunganisha kwanza nyanda, kwa maana kanda na kanda, waje mikoa afu waunganishe wilaya. Imesahaulika barabara hii, Mheshimiwa Spika. Sasa Mheshimiwa Spika, nasema haya kwa dhati kabisa. Kwa kipindi kirefu kama mbunge, jukumu langu lilikuwa kujenga hoja, kuishawishi serikali. Kazi hiyo nimeifanya, na mshukuru tena Mheshimiwa Rais, alisikia kilio changu kupitia serikali yake, wakatangaza zabuni. Barabara hii kutoka Ifakara Mlimba mpaka Madeke ina urefu wa kilomita 223. Mheshimiwa Rais kwa utashi wake akasikiliza hoja zangu, mwakilishi wa wananchi wa Mlimba, akakubali, akaelekeza watu wa ujenzi watangaze zabuni kipande cha kilomita 100 kutoka Ifakara Mbingu kilomita 62.5. Mkandarasi Highway Engineering Group HEGO amesaini mkataba tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2023, yapata mwaka mmoja na miezi 8. Mkandarasi huyu amefanya jitihada, ameweka mitambo yake site, lakini mwaka mmoja na miezi 8 kazi haijaanza. Barabara ya kitaifa. Ukimuuliza mkandarasi anasema sijalipwa advance payment, na anadai bilioni 9 tu, bilioni 9 tuanze kazi. Sasa sidhani kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais yanatekelezwa ipasavyo. Na haya nataka tu wananchi wa Mlimba wasikie na Watanzania wote. Lakini kama haitoshi, mkandarasi wa pili China First Group Company, yeye ana kipande cha Mbingu Chita kilomita 37.5, amesaini mkataba tarehe 28 mwezi wa kwanza 2024, yapata mwaka mmoja hajaanza kazi.
Hajaanza hata mobilization hajafanya. Nimefanya jitihada kubwa kuwasiliana na Wizara ya Ujenzi na Wizara ya Fedha. Naahidiwa kama mbunge, nimekuwa nikipewa ahadi na nimeendelea kuishi kwa matumaini na nimeendelea kuambia wananchi wangu tuishi kwa matumaini. Mheshimiwa Spika, changamoto kubwa kwenye barabara hii mchini kipande chenye wakandarasi kama TANROADS hawajachukua jitihada mahususi za dharura kuikarabati, maana yake inaenda kukata mawasiliano na wananchi wangu wa Mlimba watakosa mawasiliano. Mheshimiwa Spika, niombe Waziri wa Ujenzi kakangu Ulega na kupongeza kwa kuteuliwa kuwa waziri mwenye dhamana ya ujenzi. Hongera sana. Umeanza vizuri, nimeona ziara zako. All starts well ends well my brother. Nakupa heshima kubwa. Ila nikuombe kaka, nikuombe jambo moja. Umefanya ziara pia na Morogoro. Barabara hii ni muhimu sana kwa uchumi wa taifa letu. Lakini Mheshimiwa Spika, niombe jambo lingine Mheshimiwa Waziri, ikikupendeza, kwa kuwa tunakwenda kwenye mvua za masika sasa, unipe kibali mbunge wa Mlimba ni kodi mitambo maeneo yote korofi ambayo serikali mmeshindwa, nikakarabati wananchi wangu wapate huduma ya mawasiliano. Nipeni kibali. Kama nitapata kibali sawa, nitafanya hiyo kwa kushirikiana na wananchi wangu wa Mlimba ili tuweze kupita. La sivyo hatutakuwa na mawasiliano, kwa kuwa tunategemea reli ya Tazara ambayo kimsingi na miundombinu yote chakavu. Ikiacha reli wana Mlimba inakuwa kisiwa, Mheshimiwa Spika. Sasa nataka kusema nini Mheshimiwa Spika? Kwa kuhitimisha Mheshimiwa Spika, nimeelezea swala la barabara, waziri nadhani utazungumza, wewe ni mtu muungwana sana katika hili, naomba unisaidie mdogo wako. Jambo lingine Mheshimiwa Spika, kuhusu reli ya Tazara, nampongeza tena Mheshimiwa Rais kwa utashi wa kisiasa baina yake na Rais wa Zambia kwa kuwa na utashi wa makusudi kufanya ukarabati wa reli hii. Wachina wamepewa kazi hii, lakini Wachina watachukua miaka takriban 3. Tunaomba sisi wananchi wa Mlimba tunaitumia sana ile reli ya Tazara. Sasa hivi treni imekuwa bahati nasibu. Kuna wakati ya safiri watu wanakaa siku 3 wako kwenye treni, wako kwenye njiani hawasafiri. Mheshimiwa Naibu Spika, niombe serikali wakati tunasubiri huyu Mchina kuanza ukarabati na maboresho ile reli, basi kwa kipindi hiki wapeleke fedha Tazara zifanye ukarabati wa mabehewa, zifanye ukarabati hata wa ile reli ipitike, lakini pia na vile vichwa. Vile vichwa Mheshimiwa Spika, wanatumia teknolojia ya zamani sana. Ni MTU na DFH. DFH ni kichwa kinachotoka kimetengenezwa na nani? Na Mjerumani tangu enzi hizo, na MTU ni Mchina. Wenzetu wameshaondoka kwenye teknolojia hiyo. Kwa hiyo vile vichwa kwa sasa vimechoka, injini zimechoka, ifika kwenye mlima kidogo zinarudi nyuma Mheshimiwa Spika. Na hii reli ni muhimu, reli muhimu sana kwa uchumi wa taifa letu. Reli ya Tazara inaunganisha Tanzania na nchi za SADC. Leo hii shaba inatoka Lubumbashi, Congo DRC. Shaba inatoka Katanga, Zambia, inapita kwenye reli ya Tazara, inakwenda kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam. Mheshimiwa Spika, nidhani jitihada zinazofanywa na serikali kwenye reli hii ya SGR halikadhalika zifanyike pia kwenye reli ya Tazara. Hii itatusaidia katika uchumi wa taifa letu. Baada ya kusema Mheshimiwa Spika, nirejee kusema Mheshimiwa Spika, waziri nisaidie. Tukitoka hapa nipe kibali, nijue standby, nitakodi mitambo kwa ajili mvua zikinyesha, barabara ikikata mawasiliano, mimi mbunge wa Mlimba nichukue jitihada pale ambapo serikali imeshindwa. Asante Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante Mheshimiwa Chaurembo, jiandae Mheshimiwa.